Yuboxtv.
Mbunge wa Jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula amekabidhi mkataba wa ujenzi wa barabara ya Kabuhoro Ziwani kata ya Kirumba wilayani Ilemela. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 0.67 itakwenda kujengwa kwa kiwango cha zege chenye kugharimu zaidi ya shilingi milioni 262 ikiwa ni pesa kutoka mfuko wa Jimbo la Ilemela. Awali akisoma taarifa ya mradi huo, mwakilishi wa TARURA wilaya ya Ilemela amebainisha kuwa mradi huo utakamilika ndani ya miezi 6, lakini pia ameeleza namna gani TARURA watahakikisha wanaosimamia mradi huo kuanzia mwanzo mpaka utakapokamilika.
Katika mwaka huu wa fedha 2023/24 kipande cha kilomita 0.67 kinategemewa kujengwa kwa kiwango cha zege. Katika kutekeleza mradi huu wa Kabuhoro Ziwani, TARURA imeingia mkataba wa ujenzi wa barabara ya Kabuhoro Ziwani yenye urefu wa kilomita 0.67 na mkandarasi atambulikaye kwa jina la MS Cones Construction Limited kwa thamani ya kiasi cha shilingi milioni 275,501,870 bila VAT. Mkataba huu umesainiwa rasmi tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2024 na utekelezaji wake unategemea kuanza baada ya makabidhiano ya kazi ambayo yatafanyika leo. Mradi wa ujenzi wa barabara hii utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 4 mwezi wa 3 2024 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9 2024. Kazi zitakazofanyika katika utekelezaji wa mradi huu ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni uvunjaji wa mawe. Namba 2 ujenzi wa kuta za mawe katika kingo ya barabara, yani retaining wall. Namba 3 ni ujenzi wa mitaro. Namba 4 ujenzi wa makalavati. Namba 5 ujenzi wa tabaka la barabara na umwagaji wa zege juu ya tabaka la barabara hiyo.
Nao viongozi wa eneo hilo akiwemo diwani pamoja na mwenyekiti wamemshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hatua hiyo ambayo ameifanya, kwani mradi huo utakwenda kuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa eneo hilo la mtaa wa Kabuhoro pamoja na kata ya Kirumba.
Mheshimiwa Mbunge, hii siku ya leo ni ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana tangu kipindi tunanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa katika viwanja hivi vya Bujumbura. Mojawapo ya sera ambayo ilikuwa inatakiwa itekelezwe ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Kabuhoro. Leo hii ilani yetu sasa inakuja kutimia kwa maana ya kukabidhi rasmi kazi hii ya utengenezaji wa barabara ya Kabuhoro. Ni kweli Mheshimiwa Mbunge umekuwa ukipambania hii barabara, hatimaye leo inakuja kukamilika. Tumekuwa na kilio kikubwa sana kuhusu hili barabara. Nadhani ni moja ya maendeleo ambayo tutayapata katika mtaa wetu, maana bila barabara maendeleo yanakuwa hayajakamilika.
Tunatengeneza barabara hii kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanatembea kwa salama, lakini pia kukuza uchumi wa maeneo yenu. Mtaweka maduka pembeni, mtafanya biashara zenu, lakini pia mtapita kwa njia nzuri na utaratibu ulio sahihi. Ndugu zangu, niwaambie, huyu mheshimiwa mbunge na mimi kazi yetu ni moja tu, ilikuwa kulingania hii barabara. Mimi nimebadilishwa jina kwenye baraza la madiwani, naitwa Kabohoro Kabohoro. Kila nikisimama ni Kabohoro ni Kabohoro. Wananambia na mheshimiwa mbunge naye akisimama ni Kabohoro Kabohoro, akiwa Dodoma ni Kabohoro Kabohoro. Sasa leo tunatimiza kilio hichi.
Naye mbunge wa Jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula amewaasa vijana watakaopata nafasi ya kufanya kazi katika mradi huo kuwa waaminifu, lakini pia kuzingatia maadili ya kazi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekwisha ridhia kutoa zaidi ya milioni 275.5 kwa ajili ya kukamilisha barabara hii. Na wote mnakumbuka barabara hii haijaanzia hapa, barabara hii imeanzia upande wa pili kule na urefu wake ni kilomita 3.49. Tumekwenda tunajenga kipande kidogo kidogo na ikawa imebaki kilomita 0.67, kipande ambacho sasa leo tunakwenda kumkabidhi mkandarasi ili aweze kufanya kazi hiyo ndani ya miezi 6. Lakini ombi langu kwenu nyinyi pamoja na mkandarasi, miezi 6 inaweza ikawa mingi sana, anaweza akajenga kwa muda mfupi kama atapata ushirikiano.
Lengo letu hapa ni kuambia wananchi tunahitaji ushirikiano. Ushirikiano wenyewe unaotakiwa ni kwamba maombi yametolewa na mwenyekiti wa mtaa, maombi yametolewa na diwani, lakini pia ndo maombi yenu nyinyi kama wananchi. Mradi huu ili uwe endelevu, mradi huu ili uishe kwa wakati, tunahitaji kumpa ushirikiano mkandarasi wetu. Tusipompa ushirikiano, mradi unaweza ukachukua mwaka mzima, na ukichukua mwaka mzima ujue ile thamani haipo tena. Msipompa ushirikiano akakwama njiani, mradi unaweza ukaishia njiani na akaondoka site. Sasa ni juu yenu kumwezesha mkandarasi amalize kwa muda au kumkwamisha ili aondoke, alafu tubaki kama tulivyozoea. CCM oye! Kabuhoro oye! Kirumba oye! Bujumbura safi!
Kwa upande wake, mkandarasi wa mradi huo ameeleza namna gani ambavyo amejipanga kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya tukio alilofanya hapa mbele yetu kwa siku ya leo, na hapa ameshanikabidhi kitendea kazi ambacho ni hiki hapa. Na mimi namwahidi Mheshimiwa mbunge na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kazi inakwenda kwa kiwango cha hatari. Kazi yetu itakwenda spidi sana.
Piga makofi kwake.
Nashukuru hapa kuna baadhi ya wajumbe waliosimama mbele yangu hapa, nimeshafanya nao kazi. Mheshimiwa diwani hapa nimefanya naye kazi kwenye barabara ile ya kwenda Kigoto, wakati na rescue ile barabara kwa ajili ya kuweka zile gabion kwenye ziwa. Pia kuna wajumbe kama mheshimiwa hapa walipo ushirikiano sana, hao wote walipo ushirikiano pamoja na mheshimiwa diwani. Nashukuru sana, nimekutana nao tena kwa awamu nyingine, naamini ushirikiano utaendelea kupeana. Hivyo basi kuna swala pia mheshimiwa mbunge amelizungumzia hasa hususani ushirikishwaji wa vijana wa mtaa huu. Ni kweli tutawapa ajira, tutawashirikisha, lakini changamoto kubwa kwenye maeneo mengi tunapokwenda kufanya kazi kwa wazawa, kidogo kuna ile slight ya ukauvivu. Mara nyingi wanatufanyia kazi yetu inakuwa ngumu. Sisi tunafanya kazi masaa 24. Sisi tunaweza mvua ikanyesha mchana, sisi usiku tukaingia site. Tukapiga kazi usiku kucha, asubuhi watu wakaenda kupumzika, wakaingia awamu nyingine. Kwa hiyo tunaomba sana wale ambao wanakuja kutafuta kazi hapa wajue wamekuja sehemu ya kufanya kazi, wawe serious kweli. Mimi nafanyisha kazi watu kwa piecework.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.